Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza nzima. Wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza,
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Akamjibu akamwambia,
Wewe wasema.
Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshitaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema,
Hujibu neno. Tazama ni mambo mangapi wanayokushitaki.
Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema,
Je, nataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia,
Basi nimtendeje huyu mnayenena kuwa ni mfalme wa Wayahudi?
Wakapiga kelele tena. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulibiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praitorio, yaani nyumba ya uliwali. Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji la miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu. Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe.
Wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee. Wakamsulubisha, wakagawana mavazi yake, wakayapigia kura kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walimsulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa wakisema, Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, na pamoja na waandishi wakisema, Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaaza sauti yake kwa nguvu.
Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema,
Acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumtelemsha.
Naye Yesu akatoa sauti kuu, Akakata roho.
Tupige magoti. Tusimame wote.
Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema,
Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali. Miongoni mwao alikuwamo Maria Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo mdogo na Yose na Salome. Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumia